Kuna huu dem ambaye alikuwa amepatiwa certificate na Bishop Ben Kiengei. Amekuja kwa comment section akasema alidinywa na bishop wa hiyo kanisa, ndio maana alitoka akaenda. Angalia. Demu ni mweupe, ni kasupu, kanakaa interesting, na hizi ndizo mali ambazo huanga anapenda, especially asipokuwa amelewa. But akiwa amelewa ka alidinya dama ule shule wa spares. Huyo dem ni kaa alidinywa Kiengei akiwa mlevi because huyo dem si mweupe na Kiengei alisema anataka mademu weupe, madem size yake, madem ambao anapenda. Mi sitaki kusema mtu ako na muliko kwa kichwa. Hiyo sio maneno yangu. Hiyo ni maneno ambayo hayajatoka kwangu. Mimi I love everybody. Mimi hata siwezi sema kitu kaa hiyo. Na kama we umesikia, umekwazwa na kwa hiyo maneno, jidinye. Kitu ingine, sio mimi nimesema. Huyu dem anaitwa Mary Ke. Amesema kwa comment section, I have the photos here. Siwacha niwaonyeshe. Anasema nilikuwa mwana JCM nikadinywa nikatoka, alafu akaeka laugh emojis. Sasa mimi because napenda kujua sana na ningepa sasa tulikuwa tumefika mademu 19 wa Kiengei. Sasa hii sasa tumeingia demu wa 20. Sasa nataka wafuasi wangu mkuwe mkijua sasa tumefika demu namba 20 ambaye anasema alidinywa na bishop alafu akatoka JCM. Hii mambo hukuanga interesting sana. Kama kuna mambo huanga nafurahia sana kuona na kusikia ni wakati napata scandal ingine ya Bishop Ben Kiengei, because niliwaambianga JCM ni mabuilding tupu. Huko hakunanga Mungu. Huko wanakuambia it's a heaven for compassionate. Huko ni kupeana kupeana. Okay, maybe ninyi hamuko mmeshika. JCM, it is a compassionate movement, a compassionate ministry. Kazi yao ni kupeana. Wanapeana makende, wanapeana vinembe, wanapeana mkurugusto. Oh. Yaani hii kanisa hii. Oh, na wanapeana uga. Oh, hiyo ya uga usisahau. Wanapeananga unga, unga huanga wanapatiana. But kudinywa is the message for all the people. Hiyo lazima ukuwe unajua. Na kama huku unajua, I'm so sorry that hii message imekukujia hivyo. Now, amesema hivi because aliweza kuulizwa na watu wengi, sio mimi tu. Akauliza, nani alikudinya surely? Alafu akajibu, usitake jua, inbox, because jua hii ni kitu mwecheche. Hey! Atia atia. Alafu akatutolea mapicha pale inbox. Akasema lazima munione. Karibu nitafute hii video. County Institute. Aha, na huyu dem ni mali safi. Ni mali safi, mali safi chito. Sasa ile kitu nitafanya because ni interesting. Nataka kutafuta hii image. Kaa nitaipata place ingine. Nikiweza ipata kwa video ya YouTube nitafurahia sana. So ile kitu tutafanya interesting ni kuanzisha uchunguzi saa hii. Na tukianzisha uchunguzi sisi hatunanga haraka, lakini tunakuanga so accurate. So accurate. So mi natafuta the exact match nimekosa. The exact visual nimekosa. Hiyo Google wamekataa tupate hii information. But ile kitu interesting, information mko nayo. Na wacha tuone kaa tutapata huyu dem tena. Was it your wedding ama wale wedi waku kudinywa? Hivyo ndivyo ameulizwa na watu wengi, alafu watu wameanza kusema oh my God, hii ni kama ulipeana ukitaka na akasikia utamu, hakusikia utamu peke yako, mlisikia watu wengi.
You know people have been discussing hii, ndio nataka kuona what people wrote in the comment section. Jennifer Mororo anasema hiyo ni umalaya tu, it's not about church. Ha? Anita Darius anasema hatukusikia rape case, so ulipanua wewe mwenyewe wanting it. Samuel Mushiri anasema si ulikubali, wacha kutuambia saa hii. Sarah Wangari anasema wacha nikuambie my sister, wewe ni wewe uko na shida, kucheza na mafuta utaona kenye. Hawa watu wanaandikanga hizi maupuzi, kujeni hapa. Mnacheza na mafuta. Mafuta gani? What are you people talking about? Unajua nyinyi mmekuanga tuoga, mnakaanga kwa kakona. Wacha tuone chenye kitawahapenia, hiyo mafuta itawalifura. Ah, ah. There's nothing like that. It doesn't exist. Hiyo ni imagination unakuanga nayo. Alafu wewe ni psycho. Wewe kwanza unasema oh, usicheze na mafuta. Hata ni vizuri ameweza kujibiwa hapa na naona watu wanasema ah, mafuta ya taa ama ya lina ama ya kibo. Unacheza na Wakenya wewe. Unacheza na Wakenya. Wakenya wakikuamulia wewe huwezi potea because ni kubaya. Now my guys, hii sio image ya kwanza because nimeweza kufuatilia hiyo story inbox, nikaifuata sana because ningetaka kujua more about this particular whole scenario, na nimeshangaa sana. Do you know why nimeshangaa? Because ako na katoto, na mimi nikaenda nikamuuliza hako katoto ni ka Bishop Ben. Mimi akaniambia I'll tell you more. Sikuwa nimedownload hiyo picha. So kurudi kwa account yake alikuwa ameilock na akaweka private. I cannot see anything else. Nimesikia vibaya nikajiuliza guy, si hata ninge download hako kapicha niende ni confirm. Juu si huanga tunatumia mwa Kenya, unachukua picha za Hassan alafu unakompea na za haka katoi, uone kazi zitafanana. Zikimatch wewe jua iligurwa proper, ikawekwa mimba. Saa hii ukiona ikipiga kelele kwa social media is because pesa ya upkeep haijatumwa. Lakini sincerely kudinya mademu 19 au saa hii ni 20, mademu 20 ambao najua, alafu wote wako na mimba ya mtoto wako. Ni mbaya, ni mbaya. Ujue hawa mademu huanga tunahesabu ni wale wako na watoi wa Kiengei. Mimi huanga sihesabu hawa wengine kaa hukupata mimba. Mimi huanga nasema ah, wewe ulikuwa unaenda kujienjoy kabisa. Wewe hukuweka a trap na hukuwa ready for this. But kitu ingine pia hii nataka mnijibu honestly. Okay, ulikuwa unajua Bishop ameolewa? Hata si ati ni juu ni bishop, but ulikuwa umejua ameolewa ama ameoa, whatever it is. Alafu ukaenda ukatoa suruali mkadinyana na bishop, ukapata mimba yake. Alafu wakati amekosa kulipa pesa ya upkeep, unaanza kucomplain, oh, this man is useless, hey, he cannot provide, why? Si wewe ulipanua miguu polepole ukijua kona bibi. Sasa mimi hapo huanga siingilii sana, but ile kitu huanga nasema okay, hata wewe bishop ulijua uko na bibi lakini hukukataa, ulisema kaa mbaya mbaya, so hata wewe ulikosea. So mi hakuna mtu huanga naona akiwa mzuri out of those particular 19 ladies. Wote walidinywa wakijua, walijua kona bibi, walijua venye anakuanga. Si ati ni kitu news ati sijui nini, ati they were promised heaven. Uh-uh. It's not about what they were promised. That doesn't matter anymore. Let them deal with the consequence. Lakini msikose kutupatia chai. Toeni drama. Vurugeni kila kitu, fanyeni chenye yote. Alafu mnitumie video. Mi bado nitapost. Very composed. And I'll be so happy and majestic when I be posting that particular video. Kitu ingine, kama kuna demo kwa huko nje na unataka kudenyana na Bishop Ben Kiengei, wewe enda mkute kwa ofisi yake, utapata chenye tu unatafuta. That is the thing. Utapata chenye unatafuta because ni nyinyi huanga mnajipeleka alafu mnakuja kucomplain baadaye. I know that.